Juu ya punda. Haleluya! Punda akaanza sema iko sabitu binaanza badilika. Amena. Iko sabitu binaanza vibre. Haleluya. Punda kaona kidogo mfalme wa wafalme anapanda juu yake. Punde si punde, punda akaona wamama wanaanza vula bikwembe, wanatandika chini. Kidogo tu punda kaona na benye balikosa mavazi, banaenda kata matawi ya mitende wakayatandaza. Punda angali mpozisio, Bwana hajamwambia demare. Nataka nikwambie, saa Mungu atakubariki utaanza ona ishara. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Saa muda wako unatafika, ishara njoo zitatangulia. Haleluya. Kama unatapona, unaanza sikia kama mwili yote ilikuwa na luma, unaanza sikia maumivu unakuwa bwa yuluyulu. Ile ni ishara ya uponyaji. Haleluya. Mtu kama unatabarikiwa, unaonaka bumilango budogo budogo bunaanza funguka bila kutumikisha force ya ajabu. Jua kwamba ni ishara ya utajiri. Haleluya. Punda naye akaona banaanza tandika juu yake, akaona ishara ya pili, mfalme anaikala juu yake. Bwana Yesu atusaidie. Ishara ya tatu, punda akaona matawi ya mitende na manguo wanaitandaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisha sasa umati wa watu maelfu, na wengine wako mbele, wengine wako nyuma, wakaanza kuimba Hosana, Hosana, ndiye mubarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie, hata kama ulizarauliwa, Bwana atatengeneza majira yenye utatembelea heshima. Nataka nikwambie, Yesu alipokea ile heshima, lakini punda naye alipata sifa ambazo hajawahi pata. Na nikakwambia heshima yako dada yangu uliye hapa ni juu na mubeba Yesu. Haleluya. Ukimubeba Yesu utaheshimilika. Kaka yangu uliye hapa, ukimubeba Yesu heshima zitakufuata. Bwana Yesu atusaidie. Juzi nilisema kwamba hatuna tofauti na bale bajene tuko naona banalala ku barabara, nao ni wanadamu sashi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana wajene na wamama na wababa wenzangu. Hatuna utofauti na wale wababa.